Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta mtu mzima DIAMOND Platnumz, lakini vile vile kimemkuta Mbosso. Nadhani unafahamu kabisa kwamba kuna ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Yataniua. Hii ni ngoma ambayo ipo katika EP ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Khan EP, ambayo imezinduliwa siku moja kabla ya kuachiwa kwa album ya Harmonize Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba katika ngoma hizi sita ambazo zipo katika EP ya Mbosso, kuna ngoma ambayo ameshirikiana na DIAMOND Platnumz, ngoma inakwenda kwa jina la Yataniua. Sasa katika hii ngoma ni kwamba tumeshuhudia kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kuna issue ya copy and paste. Yani hapa bwana, kiukweli ndugu zetu hapa wamekopi ngoma ya, yani nazungumzia hawa wakina Mbosso na Diamond wamekopi baadhi ya ngoma, ambapo ngoma ni ngoma ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Asake. Huyu ni msanii kutoka Nigeria. So wamekopi ngoma mbili humu ndani. Katika hii track moja tu ambayo Diamond yuko na Mbosso wamekopi takriban ngoma mbili tofauti. Kuna ngoma ambayo wameikopi kutoka Nigeria, lakini vile vile kuna ngoma ambayo wameikopi kutoka South Africa. Sasa tukizungumzia ngoma ya kutokea Nigeria bwana, hii ngoma bwana inafahamika kwa jina la hii ni moja kati ya track ambazo zimefanya poa sana. Yani kuna msanii kutoka Nigeria bwana anafanya vizuri sana sasa hivi, ambapo ngoma yake bwana inaitwa ngoma inaitwa Peace. Hii ni moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana kwa sasa hivi kutokea pande za Nigeria, ambapo ngoma hii bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri almost Afrika nzima. Hii ngoma bwana imetoka miezi 4 iliyopita, sasa hivi ikiwa na views zaidi ya milioni 17 huko YouTube. Ngoma ya Asake inaitwa Peace Be Out, Peace Be Unto You. Hiyo ndio inaitwa PBUY, yani peace be unto you, yani amani iwe juu yako. Asake huyo ametoa ngoma hii miezi 4 iliyopita ikiwa na views milioni 17. Lakini pia vile vile ngoma hiyo hiyo ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Yataniua na Mbosso humo ndani katika EP ya Mbosso ambayo inakwenda kwa jina la Khan. Ni kwamba Mbosso mwenyewe pia amemwangushia kesi Diamond Platnumz kwa sababu siku ile wakati anaiintroduce alisema kabisa kwamba idea ya wimbo huu imetoka kwa Diamond mwenyewe. Kwa hiyo hii issue ya kukopi copy na nini imetoka kwa Diamond. Hiyo that's what it means. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo, katika ngoma hiyo hiyo wamekopi tena ngoma nyingine humu, kuna vionjo vya ngoma nyingine ambayo ni ngoma ya Young Stunna, ambayo ngoma hii inafahamika kwa jina la Adiwele, ambayo yenyewe humu bwana Young Stunna ameshirikiana na Kabza De Small pamoja na DJ Maphorisa. Ngoma inaitwa Adiwele. Huyo Young Stunna bwana ndo mwenye hiyo ngoma. Sasa hii ni ngoma kutoka South Africa ambayo ni ngoma fulani hivi ya mapiano, imetoka miezi 7 iliyopita ikiwa na views milioni 6 na laki 8 huko YouTube. Sasa bwana, katika ngoma hizi mbili wamezichanganya pamoja. Kuna sehemu wameimba, wametembea na ile kama ni flow ya huu wimbo wa huyu jamaa kutoka Nigeria, and then huku mwishoni wakasema kwamba hadi we nikishalewa nitatoka na kila mtu hadi we, hadi wewe, hadi we. Sasa imefanana sana na ile track ya Adiwele ya Young Stunna kutoka South Africa. Sasa kwa mujibu wa hii copyright ambayo imetandikwa hii ngoma huko YouTube, inaonekana kabisa kwamba imetoka katika sehemu mbili au tatu, yani kuna watu wawili hivi wameistrike hii ngoma kwa pamoja. Kwa hiyo it means kwamba hao wasanii wote wawili wamekerwa na kitu ambacho kimejitokeza au kitu ambacho Diamond amekifanya kukopi hiyo ngoma, na wote wamestrike kwa wakati mmoja, kitu ambacho kimepelekea ngoma hii kutolewa katika kurasa wa YouTube wa Mbosso. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bwana, hiyo ngoma ni leo ni kama siku ya tatu hivi inaendea, ngoma hiyo haipo. Hapo ukiplay ile video kama una link yake ni kwamba ilikuwa ina views 374,000 tu. Ilipostiwa katika akaunti ya Mbosso, ambapo hapa wameandika kwamba this video contain content from Empire and Ziki Media South Africa, one or more of whom have blocked it on copyright grounds. Wakiwa wanamaanisha kwamba hii ngoma bwana ina material ambayo yametokea Empire na Ziki Media kutoka South Africa, ambapo mmoja au zaidi ya mtu mmoja wameistrike hii video kutokana na violation ya Hati miliki. Kwa hicho ndo kitu ambacho kimewakuta huko wakina Diamond na Mbosso. Ngoma hiyo wamekopi sana kiasi kwamba wamepigwa strike na ngoma imetolewa huko YouTube. So hii imekuwa ni big story kiukweli hapa Bongo, watu wamekuwa wakizungumzia sana. Bwana, Yataniua ya Mbosso Khan featuring Diamond imeondolewa YouTube, lakini mpaka sasa hivi imesharudishwa. Kwa sababu of course mtu akikustrike baadaye unaweza uka complain na vitu vingine kama hivyo, ukatuma email, basi obviously inarudi. So ni kwamba sasa hivi imesharudi na iko namba 2 on trending, ikiwa na views 388,000. Kwa hiyo bado ngoma imerudi na inafanya vizuri. So kuna page zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Naam, kuna page zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Kuna page hapo imeandika kwamba bwana, wimbo wa Yataniua kuwa wimbo pendwa katika EP ya Mbosso Khan, Yataniua wa mwanamuziki Mbosso akiwa na Diamond Platnumz rasmi umerejeshwa katika mtandao wa YouTube mara baada ya kuondoshwa kwa madai ya hatimiliki, yani copyright claim. Mpaka sasa ina jumla ya watazamaji 388,000 ndani ya siku mbili, ikiwa ni audio lyrics video, ikiwa namba 2 on trending tab ya huko YouTube. So kutokana na hizo issue zote, ngoma ilitolewa kutokana na issue ya copyright, lakini sasa hivi imerejeshwa baada ya wenyewe pia WCB pale wamelifanyia kazi na ngoma imerudi hewani. Sasa baada ya hayo yote kutokea, sasa kuna issue hapa. Kuna issue hapa bwana, inaonekana watu wamekerwa kweli kweli huko, hususan wa Nigeria wenyewe wamekerwa vibaya mno. Wa Nigeria bwana huko Twitter wamekuja wakicomplain vibaya mno kwa kitu ambacho Diamond amekifanya. So kuna mtu hapa anaitwa Major Godlove amesema kwamba kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba Diamond has no shame. Diamond has no shame, akiwa anamaanisha kwamba yani Diamond bwana hana aibu. Huyu jamaa bwana ni Mnigeria, kupitia ukurasa wake wa Twitter huko amekerwa mpaka kwenda kutweet kabisa kwamba Diamond hana aibu. Kuna ngoma nyingi sana kiukweli kutoka Nigeria zimekopiwa sana na WCB hususan Diamond. Kuna ngoma za tokea enzi zile za kina nadhani unamfahamu akina yule jamaa ambaye aliimbaga Bobo, kama unaifahamu, moja kati ya track ambazo zilifanya poa sana. Huyu jamaa anaitwa Olamide. Olamide alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kukopiwa. Kuna video ideas zilikuwa zinakopiwa za kina Tyler the Creator. Kuna ngoma kama vile za kina Davido zilikuwa zinakopiwa sana. Kuna ngoma za kina Wizkid kama ile Essence ilikopiwa pia mpaka Wizkid mwenyewe hakupenda. Ni kwamba ngoma nyingi sana kutoka WCB zimekopiwa sana kutoka Nigeria. Sasa this time around bwana wamekopi tena ngoma hii hapa, ambapo wa Nigeria bwana wamekuja juu huko Twitter wanadai kwamba Diamond hana aibu, yani Diamond has no shame. Diamond, kuna page hapa imekuja imeripoti imeandika kwamba bwana Diamond anaiga kila kitu kutoka kwa Asake. Sikilizeni mpaka mwisho alafu muone wenyewe, maana mnaona kama mimi namchukia Diamond. Huyu ni Bob Mastori ameandika hivyo, wakati nasema ukweli. Swala la kuiga flow za watu sio issue kabisa. Ukiona msanii anafanya hivyo ujue kaishiwa ubunifu. Okay? Kuna kitu kingine ambacho watu wamekuwa wakicomplain ni kwamba Diamond sasa hivi sio tu kwamba anamuiga huyu Asake kuanzia kwenye swala zima la flow, au anaiga South Africa kwenye swala zima la flow pia na vitu vingine kama hivyo, anabadilisha tu maneno, anayapeleka tu kwenye Kiswahili. Lakini pia watu wanaanza kusema kwamba Diamond anamkopi jamaa mpaka kwenye mavazi, yani mpaka kwenye dressing style, yani ile the way jamaa anavyotengeneza hata dread zile, mpaka sasa hivi dread za Diamond nazo pia zinafanana kabisa na msanii huyu Asake. Asake ndiye msanii anaigwa zaidi na Diamond. Kuna jamaa hapa amesema kwamba je, unajua anaitwa Ahmed Ololade maarufu kama Asake, amezaliwa tarehe 13 Januari mwaka 1995. Yani ni mdogo sana kwa Diamond Platnumz kiumri, lakini ana vitu vingi vizuri vikubwa vinavyomvutia Diamond, kuanzia lifestyle yake, muonekano wake mpaka uimbaji wake. Asake ni mwanamuziki kutoka nchini Nigeria ambaye yupo chini ya lebo ya YBNL. Trending story ni juu ya Diamond kuikopi na kuikali na kuinakili kila kitu kwenye ngoma ya star huyo inayoitwa Peace Be On To You.
Yenye miondoko ya amapiano. Unaambiwa ngoma hiyo iliyoibwa na kunakiliwa na DIAMOND imenakiliwa kuanzia biti, maneno, saundi mpaka melody. Kuitengeneza ngoma ya Mbosso inaitwa Yataniua. Yeye miondoko ya amapiano na kumshirikisha DIAMOND Platnumz, ambapo masaa machache mbele baada ya kupostiwa YouTube ilifutwa, lakini sasa hivi imerudishwa. Pia vile vile tuachane na ile ya Adiwele ya South Africa, tutaizungumzia siku nyingine. Kiufupi, huenda DIAMOND ameishiwa kabisa ubunifu. Hayo ndio maneno ambayo yamesambaa huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.